Akihutubia kongamano la kuimarisha uongozi wa wanawake humu nchini, Rais William Ruto amekiri kuwa Kenya inaongoza kwa visa vya mimba za mapema ulimwenguni.
I am asking women leaders, as I do men leaders, to work in concert, all of us, to protect our children, especially from FGM, early marriages, and early pregnancies, because it is destroying the future of many of our children.
Haya yanajiri huku shirika la utafiti wa takwimu za afya nchini KDHS likidokeza kuwa wasichana 696 walipachikwa mimba kila siku ndani ya mwaka 2023 pekee na kuwanyima wasichana hao haki tofauti zikiwemo za elimu na afya.
According to the report, some of the causes of these pregnancies include poverty, sexual gender-based violence, low levels of education, harmful cultural practices, and from other studies, the extended social school closures.
Takwimu hizo zimeonyesha kuwa kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa vya mimba za mapema 452, Kakamega visa ni 328, Bungoma ni 294, Nakuru 283, Kiambu ni 267, Kilifi 224, Meru ni 206, Kisii ni 192, Machakos ni 178 na Narok ni 176. Ripoti hiyo imefanya shirika la kutetea haki za kibinadamu itoe ilani kwa baadhi ya kaunti ambazo wasichana wake wapo hatarini.
Second category to which we are issuing red cards are the counties with the highest per capita contribution to teenage pregnancies in Kenya. So this one we have looked at the numbers against the population.
Wadau wakiwemo wizara za afya na elimu pamoja na wazazi wametakiwa kutimiza malengo yao ya kumlinda mtoto wa kike kwa kulinda haki zake za kimsingi.
Governor Kenneth Lusaka must retract his statement against schoolgirls who fall pregnant and commit to facilitating their decision. The Council of Governors should interrogate the crisis as a matter of urgency and offer a collective voice on policy issues affecting the prevention and the management of teenage pregnancies in Kenya.
Robbie Omondi, K24.